Ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Hapa mimi na timu yangu asubuhi tunaamkia hapa, jioni tunakuja hapa, mchana tunakuja hapa. Tunafanya mara tatu kwa siku katika usimamizi wa kipindi cha zaidi ya miezi 3. Kwa hiyo mkurugenzi anatakiwa awe na shift ya asubuhi, mchana, jioni, DMO hali kadhalika na mkuu wa wilaya hali kadhalika. Kwa hiyo ukiona kazi imezembea tunapeana taarifa. Lakini jambo jingine kubwa lililotusababisha tufike hapa ni usimamizi hasa wa rasilimali watu na fedha. Kwa mfano, wanaleta wataalamu ama mkandarasi anasema kuweka umeme maeneo haya milioni 40. Lakini tunaitana na wataalamu wa TANESCO wa wapi wa wapi, tuna digest, tunakuta kwamba hapana, tupunguze matumizi hapa, tunaweza kuweka kwa milioni 20. Kwa hiyo ndicho kilichotusaidia kufika hapa.
Siri ya mafanikio ni kwanza ni usimamizi ambao umefanywa kwa karibu sana na ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini pia na wataalamu wa halmashauri kuanzia wataalamu wa ujenzi, wataalamu wa manunuzi, lakini pia tulijitahidi sana kufanya mawasiliano ya mara kwa mara kwa baadhi ya maeneo mengine ambayo yalikuwa yamefanikiwa. Lakini pia mkoa umekuwa msaada sana kwetu, tumekuwa tunapopata changamoto yoyote tunawasiliana nao. Bahati nzuri pale wana wataalamu wazuri wa masuala ya ujenzi. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi kwamba kwa mazingira hayo imeweza kutusaidia sana.
Tuliweza kufanikiwa kupata fedha za nyongeza, jengo la OPD, jengo la mama na mtoto, jengo la maabara, lakini pia jengo la kufulia na store ya dawa. Hayo majengo sita tuyape kipaumbele ili tuanze kufanya service. Jengo la utawala tunaweza tukasubiri kwanza kwa muda. Kwa hiyo tukipata hayo kama tulivyofanya kwenye vituo vitatu, tutajiongeza pia kama halmashauri na kuhakikisha kwamba tutafanya distribution ya watumishi, lakini pia na vifaa ambavyo tunavyo hata kwa resources ndogo ambazo tunazo.
Wakati tunaanza utaratibu wa force account, tulipewa maelekezo mbalimbali ya kutekeleza mradi huu, lakini kubwa ilikuwa ni usimamizi wa karibu. Lakini ukweli usiofichika ni kwamba RMO na wataalamu wengine wa mkoa hawawezi kuwa wasimamizi wa ujenzi katika halmashauri kwa sababu wao sio wasimamizi wa kila siku. Tumefanya vikao, mimi nakumbuka nimeongoza vikao sio chini ya vitatu, na mheshimiwa mkuu wa wilaya ni shahidi, vya kutoa maelekezo kwenye vikao vya mkoa. Nimeanzisha mchakato, nimeuratibu na tumeendesha vikao hivyo. Sasa wapo ambao wanafuata, lakini wapo wengine wanafuata, lakini sio kwa kasi ambayo imeonyeshwa na Nkasi. Katika ratiba zetu za usimamizi, mimi binafsi na timu yangu, Nkasi sio eneo ambalo tulikuwa tunawekeza nguvu kubwa, kwa sababu ni sehemu ambayo ukija mkuu wa wilaya mwenyewe anahamishia ofisini, ofisi yake anahamishia site katika kumsimamia mkurugenzi pamoja na wataalamu wake. Ni tofauti na maeneo mengine, na utofauti wake unaweza ukauona hata ukienda. Kwa hiyo huwa ni makosa makubwa sana wakati mwingine kufikiria kwamba RMO ndo anatakiwa awe site kila siku. Sasa tuna hospitali tatu tunajenga, tuna vituo zaidi ya 10 tunajenga. Kwa hiyo mimi siwezi kujigawa. Kwa hata nikija nitakuja baada ya wiki, nitakuja baada ya mwezi. Lakini katika kipindi hicho kuna kazi zinakuwa zimefanyika. Sasa zile kazi zinazofanyika zinahitaji wataalamu wa halmashauri kutumika. Kwa hiyo nimpongeze sana mganga mkuu wa wilaya hii, lakini na engineer na wanaowasimamia, kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana mpaka.
Kwenye viwanda vya bati, wakaenda Mafinga viwanda vya mbao. Kwa hiyo badala ya kununua mbao kwa bei ya juu, tumenunua mbao ya kiwandani kwa bei reasonable. Kwa hiyo na vifaa vyote muhimu tulivinunua Dar es Salaam baada ya kutembea na kuona kwamba price hapa tukinunua kwa price hii project itakwenda. Kwa hivyo sasa ndio tukavileta store, kwa hiyo tukaanza ujenzi. Kwa hivyo hayo ndio yaliyosaidia sana huu mradi uweze kufika katika hatua mzuri. Na mimi nasema kama serikali ikituletea fedha ndani ya miezi 2 maeneo haya yote tutakuwa tumeshakamilisha. Kwa hiyo tuwaachie wataalamu waweze sasa huo mwezi mmoja kuplani nini kinachotakiwa na masuala ya administration ili mwezi wa 4 tuweze kufungua eneo hili. Na sisi wenyewe tutajiongeza hiyo hiyo fedha itakayokuja, tutaangalia kipaumbele, kama ni kichomea taka tunaweza tukatengeneza kwa kutumia fedha hiyo hiyo. Lakini pia unaweza ukaona miundombinu ya barabara hapa kulikuwa ni pori. Kwa hivyo sasa hivi tunachoendelea nacho kwanza, wataalamu wetu wa ardhi wameshapima ili eneo tayari, tuko kwenye hatua za mwisho za kupata hati miliki ya eneo hili. Lakini eneo hili unaweza ukaona ni maji maji kidogo. Kwa hiyo tumeshatengeneza barabara za kuanzia, lakini lazima tuzicompact barabara Miundombinu ya barabara iwe ya uhakika, na jambo hilo TARURA tayari tushawaelekeza, wameshatuletea makisio kama milioni 30. Tuna hakika fedha hiyo itakayokuja pia tunaweza tukafanya na component zile ambazo hazikuelekezwa lakini ni muhimu
Katika ujenzi wa hospitali hizi za halmashauri 67. Hapa halmashauri ya Nkasi nimefurahishwa sawa na nilivyofurahishwa kwenye hospitali zingine nilizotangulia kutembelea. Nitataja moja tu ya mfano. Kwa mfano nilienda Ilemela Mwanza, nyingine nilipita Bahi. Yaani unamwona mtu amemaliza milioni 1.5 kafikia level fulani ambayo tukirudi kwenye BOQ tuliosema kwamba it may range 1.5B, imezidi sana. Sonda ngapi?
Milioni 400 maximum.
Maximum tunaongezea pale, si ndio eh? Nyinyi na imani sasa hata 400 hamtafika, 300, 350 mkipewa nyinyi mnamaliza other business. Lakini kwa sababu nyinyi ni mabingwa wa kutunza pesa, mnajenga mpaka majengo mengine, nyinyi hata mkipewa 400 kwa kweli mimi sina shida, kwa sababu kwenye kituo cha afya Nkomoro mmesimamia vizuri, mmejenga majengo yale yote yamekamilika, mkajenga na theater ya ziada ambayo mpaka sasa hivi ishafanya upasuaji wa wagonjwa 107, achilia ile iliyojengwa ndani ya jengo la maternity.
zitatumika.
Kwa hiyo inaonyesha how serious you are na jinsi gani tuwatetee. Kwa hiyo sisi tunaondoka na ujumbe kwamba katika watu watakaopewa pesa za nyongeza kwa ajili ya completion, nyinyi mnastahili kupewa, mumalize, muanze huduma. Na kwa nini tunaenda kujivuna kuwatetea? Kwa sababu sasa hata yale majengo mengine ya vituo vya afya Mwampembe, Wampembe, Kirando na Nkomoro mmeyamaliza na huduma zinafanyika. Kwa hiyo tunafarijika sana kuona kwamba mshikamano mlionao katika kusimamia miradi na kusimamia service delivery mnastahili kupongezwa na kupewa kipaumbele. Sasa salamu ziende tu kwa wale wengine wanaofanya miradi kama hii ambao bilioni 1.5 wamemaliza, bado wako asilimia 60, wengine 70, wengine 80. Nyinyi mko asilimia ngapi? Generally mko asilimia 90. Hawa walio chini ya asilimia 90 kushuka chini na hela zimekwisha, wanastahili kutueleza tukiwa tumepumzika kabisa, tunakunywa na maji, tunakunywa na kahawa, tuwaelewe walikotumia zile pesa. Lazima tuchambue ilikuwaje. Wako wanaostahili kuongezewa pesa baada ya maelezo kuwa yametolewa. Wapo ambao tutaachana njiani kwenye maelezo, lakini sisi hatutatesa wananchi. Wananchi hatutawatesa, kazi tutaifanya, tutaimaliza, lakini tutakuwa na shughuli kubwa tu na wale watu ambao wameshindwa kutueleza walifanya fanyaje, zile hela zikaishia wapi.